Damu ya Yesu, wakati ile njia wanayoiendea, njia walioiendea, wewe ndiye uliowarabu, wewe ndiye uliyetuma Bwana wa Israeli. Na wainua vyombo vya siasa kwa ile mahali popote walipo, uwe ngao, uwe mwongozo wao, asipatikane mtu yoyote kutekwa. Baba, simama wewe, mkono wangu wa kuume na unyoosha, uwe mtetezi. Asante Mungu wa Israeli. Thank you dear Lord, thank you Jesus for receiving my prayer. Thank you.
Ni baadhi ya watu ambao tayari tunawahoji, tunawashikilia ili tuone taratibu za kisheria zinatuelekeza nini cha kufanya kulingana na katazo ambalo jeshi la polisi ililitoa kulingana na matamko yao mbalimbali ambayo yalikuwa na viashiria vya kutishia kuvunjika au kuhatarisha kwa amani katika jiji la Dar es Salaam ambalo ndilo walilichagua kwamba watafanya maandamano hayo. Wote mnakumbuka kwamba hivi karibuni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alitoa tamko la kufanyika kwa maandamano tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024. Jeshi la polisi lilifuatilia kwa karibu matamko mbalimbali ya baadhi ya viongozi wa chama kile na kubaini baadhi ya matamko waliyotoa ambayo yalikuwa yakihusiana na masuala ya maandamano hayo. Yalikuwa ni matamko ambayo yalikuwa na viashiria vikubwa vya kufanyika kwa maandamano ambayo yasingekuwa ya amani kama ambavyo walikuwa wakitamka. Kufuatia ufuatiliaji ule, jeshi la polisi lilipiga marufuku na kuyatangaza kwamba maandamano yale ni kinyume na sheria kwa sababu ya baadhi ya matamko waliyoyatoa kuhusiana na maandamano yale, na hivyo yakapewa katazo kimaandishi kwamba hayatakiwi yafanyike. Lakini baada ya katazo lile, viongozi hawa waliendelea kuhamasishana na kuendelea na matamko mengine mbalimbali yenye viashiria ambavyo vilikuwa vinasababisha polisi iendelee kuwa na msimamo wake wa kuyakataza. Na leo hii tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la jeshi la polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari jeshi la polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa. Watuhumiwa hawa, kulingana na swala ambalo nimelieleza, Ni 14, lakini wamo baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe, Tundu Antipas Lissu, lakini pia yumo Godbless Lema. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine ambao walikuwa wakiendelea kuhamasisha na kujaribu kufanya hayo maandamano, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Peter Lazaro Ngolongi. Yupo pia mtu ambaye amefahamika kwa jina la Shehe Omar Faki. Amekamatwa pia Revocatus Theodori Mlai. Amekamatwa Paulo Musi, Shabani Mabela Kinda, Abubakar Abedi, Emmanuel Ruben Ntobi, Sylvester Gaspar, Rael Peter Bundala, Mary Isaac Nungu. Yupo pia Bakari Habibu Salum na Mary Bakari Habibu Salum. Hawa